Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu ahimidiwe.
Amen.
Nashukuru bodi la kanisa
I thank the board of the church
kwa kuniweka hapa leo
to allow me to stand here today so that I can do the ministry of Jesus.
ili nifanye huduma ya Yesu. Hii kazi ni yangu,
This work is not is mine, it's for my benefit.
iko ya faida yangu. Ile yako ni faida yako, ile ya ule ni faida yake.
And whatever is yours is also for your benefit. For somebody else, it's also his benefit.
Kila mtu anajitumikia dunia,
Everyone is working for himself.
kila mtu anafanya kazi yenye Mungu anataka.
Everyone working as God will help him to do.
Nashukuru Mungu kwa vyote.
I thank God for everything.
Yumwiza, yumwiza Yesu, yumwiza, yumwiza Yesu, yumwiza, yumwiza Yesu, yumwiza, yumwiza Yesu. Yumwema, yumwema Yesu, yumwema, yumwema Bwana Yesu, yumwema, yumwema, oh, yumwema. Haleluya. Ale wangene, wangene Yesu, wangene, ale wangene Yesu, wangene, ale wangene Yesu, wangene, wangene Yesu. Yumwiza, yumwiza Yesu, yumwiza, oh yumwiza Yesu Bwana, yumwiza, oh yumwiza Yesu, yumwiza, yumwiza Yesu. Wangene, ale wangene Yesu, wangene, ale wangene Yesu, wangene, ale wangene Yesu, wangene, wangene Yesu. Bwana apewe sifa. Mpige Bwana mikono ya nguvu.
Amen. Hallelujah.
Bwana yuko hapa leo, iko pamoja na sisi wafanyakazi wake.
Hallelujah. He's with us. All his workers.
Yesu anatupenda, Yesu anatujali.
God loves us. Jesus loves us and cares.
Mimi nafanya kazi yangu na nyinyi mfanye kazi yenu.
Even my work, I you can do all your work.
Hii kazi yangu sio ya urithi,
This my work is not like a chicken.
hii kazi yangu sio nitarithi watoto.
This work is not that I will.
Kila mtu atafanya kazi yake na kila mtu atabeba mzigo wake mbele ya Bwana.
Everyone has got his work. Everyone will carry his own burden.
Dhambi ya mtoto
The sin of the child, it won't be for the father.
haitakuwa ya baba, ile ya baba
And then the sin of the father won't be for the child.
haitakuwa ya mwana. Kila mtu atabeba mzigo wake yeye peke mbele ya macho ya Mungu.
Everyone is going to carry his own burden before God.
Sisi tutabeba mzigo wetu mbele ya macho ya Mungu.
All of us will carry our burden before God.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nishangaa kule kwetu,
I was amazed back home.
jamani, mambo tunapo vitu vingi.
Beloved, in the world there are so many things.
Nikashangaa kwa kanisa moja kule kwetu
And I was amazed. In the church back home, there were a church called the Dominion.
inaitwa Madomine. Nikiwaangalia
When looking at them, they keep sing.
wanaimba, lakini ukifika katika Biblia
But when you check in the Bible,
wanasema vyao venye wanapenda,
they are saying what they want.
na nikiwacheki vizuri wakiwa wanaimba nao wanajazwa.
And by just looking at them, when they are singing, and they can be also filled.
Nasema roho ziko tofauti,
And I said the spirits are different.
roho za Mungu ziko tofauti.
The spirit of God, they are different.
Kuko roho moja
There is one spirit, it belongs to God.
ni ya Mungu, ingine sio ya Mungu.
And the other one is not God.
Wanasema tuchunguze zile roho, na huwa anashangaa nao wanajazwa, wanajazwa.
We have to check and examine the spirit. And I get amazed. And they are also filled with the Spirit.
Mnajiuliza ile ni wanajazwa.
And I ask myself a question.
Ukiwauliza Mungu wenu ni nani?
But when you ask them, who is your God?
Wanasema mtu mwenye alizaliwa
And then they say about somebody who was born and he died.
akafa na hakufufuka.
And he didn't even wake up.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Imani ni kitu ya ajabu sana.
The belief is something that is really special.
Ukiwauliza wanasema huyu ni Mungu mzuri.
And when you ask them, they say that this is a good God.
Ukiwachunguza wanasema ni Mungu wao ni mzuri.
When you check it them, they say their God is good.
Wengine wako na dini
And others, they have their denomination.
inaitwa jua.
They have their denomination is called the sun.
Wengine wanaabudu nyama.
Others are even are worshiping the beasts.
Imani yao
Their faith is in that sun, the sun.
iko katika ile jua. Wanasema watu yote,
They gather people,
shida zote za familia zote, shida za nchi zote, tuombe jua.
all the problem of the family, all the problem of the country. We have to ask the sun.
Jua itatupatia jibu, itatusaidia.
The sun will give us this answer. It will help us.
Ile ndio imani yao, mpaka unashangaa.
This sun, that is their faith, their belief, and you are even surprised.
Imani ni kitu ya ajabu.
The faith is something that is really amazing.
Mtu akitaka kuamini kitu
That somebody can believe something, and you are amazed to say, how come?
mpaka unamshangaa. Mnaoana wawili, mnaoana watu wawili,
You get married to two people, your faith.
imani yenu aseme siku yenye Mungu atasaidia tutapata watoto.
And it's like when we get children.
Ile ni imani ya bwana na bibi, aseme tutapata watoto tu.
That is another faith, another belief. We're saying that we get children.
Na kweli ukiwa na imani tu
And if you have faith, you get children.
watoto mnapata. Mimi nasema juu ya imani.
I'm talking about faith.
Dunia kuko na imani tofauti.
There are so many different faiths here.
Niliona pale kwetu,
Back home,
nilikuwa ndo baba alikuwa ananielezea,
my father used to tell me,
babu alikuwa ananielezea,
my grandfather used to tell me, if there's any problem,
ase kukiwa shida, alikuwa babu yangu wa familia
you have to go to the family.
anakamata kama ni mbuzi kwenda kuomba kumilima.
And they used to take even the goat going into the mountain and they pray there.
Baba yangu alikuwa Mkristo, akaanza kukataza watoto wake,
My father was a Christian. And they started now prohibiting that to the children.
msiende kule, sisi Mungu wetu,
You don't have to go there. Our God, us, our faith is the Jesus of Nazareth, the creator of the heaven and the heaven, the one who overcome the death.
imani yetu ni Yesu Nazareti, muumbaji wa mbingu na nchi, ule mwenye alishinda mauti, mauti ikashindwa kumeza.
The death was not even able to swallow him.
Kila kitu duniani Yesu alishinda.
Everything in the world, Jesus overcome.
Baba akawa anatuambia
And our father used to tell us,
ile sio njia nzuri, ile sio njia nzuri ya babu yenu ile.
it is not a good way to go there.
Ule alikuwa babu wa familia,
It was a grandfather in the family.
wa familia, alikuwa anafanya vyake,
He used to do his own things.
na kweli anaenda kule mpori kule kumilima,
But he's going into the mountain in the bush
anabeba nyama anaua kule.
and carrying even the goat and they slaughtering it here, there.
Yeye kuja kule anakuja na zingine nyama za pori nazo zinakuja.
By coming there, and you will see even some of the world beast, the world animal coming behind him.
Na ukimuuliza huyo, ase tulikuwa tunaenda kuomba so wanaita kama wakoko kama ni, tulikuwa tunaenda kuomba.
And they're asking him, we were going to pray to our ancient, the old people, the people who have our.
Na yeye anatuambia mambo ya ajabu.
And he used to tell us the things that are really amazing.
Mtoto wangu atakuwa mgonjwa namna gani?
How my son can be a sick.
Hata kukiwa shida namna gani?
Even if there is any problem, I'm going to pray there.
Tunaenda kuomba kule, magonjwa yote inamalizika.
And all the sickness will already disappear.
Kukiwa shida ya familia, waenda kuomba kule,
If there is any problem in the family, go and pray there.
ama kukiwa hakuna mboga,
Even if there is no meat to eat in the home, they will go and pray there.
wanaenda kuomba kule, na kweli mboga zinapatikana.
And by doing that, the meat will come out, the things will happen in the family.
Bwana akasema, msiwe na miungu mingine,
And then the Lord said, do not have other God.
msiwe na miungu mingine mbali mimi tu.
Do not have other God. All except me.
Ile ndio imani yetu.
This is our belief.
Yesu atuambia tusiwe na miungu mingine.
Jesus told us not having other gods.
Tukiwa na magonjwa na vinginevyo katika familia zetu,
If we have the sickness or the
Nikajiuliza,
And I asked myself, that is the reason why
ndio maana huu Mungu wao sio maana.
their God is not a powerful God.
Juu mambo yote yeye asema aliumba. Unauliza ule Mungu wenu aliumba nini?
For everything that has been created, when you ask what your God created,
Babu wa familia, ule Mungu wenu aliumba nini?
the grandpa of the family asking what your God created.
Ana kitu kenye aliumba.
Doesn't have anything that he created, but our God is a creator of the heaven and the earth and everything in the earth.
Lakini wetu ni muumbaji wa mbingu na nchi na vyovyote vile, yeye ndio aliumba.
He is the creator of everything.
Akasema maji iwe,
And he said about the stone, the rocks be there.
maji yakawa.
The water became there.
Akasema yeye kutenganisha maji na nchi kavu.
And he was able to separate the land and the water.
Wetu Mungu Yesu Nazareti, mambo Mungu mwenye tunajivunia,
Our God, Jesus of Nazareth, the God that we can boast for,
Mungu mwenye alikuwa wakati ulizaliwa, na Mungu mwenye yupo tuko
who was there when we were born, and who is even now.
na tena tukizeka yeye yupo.
And when we say that he is,
Wakamuuliza tena kusema namna gani, Mungu mwenye nani alitutuma?
and they said, when you go there and then ask him, who sent you?
Akasema mimi niko ambaye niko.
And he told them, I am who I am.
Wende kumwambia Yesu wetu.
Tell him, our Jesus.
Akamwambia nenda kusema
And he said, when say, I am who I am.
mimi niko ambaye niko. Mungu muumbaji wa mbingu na nchi
The God, the creator of earth and heaven,
ndio mwenye yuko pamoja na wewe.
He is with you.
Yeye anapenda kanisa yake,
He loves his church.
anapenda watu wote.
He loves everyone.
Na kama tunasema leo,
And if we speak a word, and if we are alive today, you and I, it's because of Jesus, the Jesus of Nazareth.
na kama tuko wazima leo, mimi na wewe ni huyo Yesu Nazareti. Sasa sisi tunangoja Pentekoste, kisha
We are waiting for the Pentecost to come.
wanadamu walifanya vitu vyote, wanadamu walifanya vitu vyote,
The human being did everything.
wakasema hapana, huyu papa mambo yenye anatuletea ni mambo ya ajabu.
And then he said, not yet. The thing that he's bringing to us is the amazing God things.
Akipita tu mamilioni ya watu nyuma yake,
Whenever he's passing, millions of people are following him.
nasema wanamtapa ni Mungu wa Israeli.
And they are boasting, they are just saying he is God of Nazareth.
Yeye ni mwami, mfalme wa falme tena.
He is the King of Kings.
Watu wakashangaa na Yesu
And the people were amazed with Jesus when he was.
alipokuwa akakuwa kwa kimo na hekima.
And he grew up in wisdom.
Akifika katika masinagogi,
Whenever he came to the synagogue,
mambo yenye anafanya pale
the thing that you'll be doing in the synagogue,
mpaka wazee wana akili zinaruka, wasomaji.
and the people are now amazed.
Akaishi hivyo,
And he lived like that.
akafanya mambo yote hapa duniani.
And he did all things here in the world.
Wakamwona hata bora afe.
And then they decided to kill him.
Hapo ndio imani yetu iko.
There is where our faith is.
Yesu wetu
Our Jesus.
alikuja hapa
He came here on the earth so that we can be saved.
ili sisi tupone. Wakamfanya mambo yote vile wanapenda.
They did everything, all what they wanted.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi huwa naona mama ni mtu wa ajabu sana mama.
I always see the mothers are the amazing mothers.
Mungu. Na huwa naona neno moja mama anakuwa anafanya.
And whenever I see something that the mamas do,
Kama wanakuwa wanagombana bwana yake
whenever she is fighting, quarreling with her husband, and then she is pregnant,
na yeko mimba, anakamata kama unataka kumpiga na weka ile tumbo mbele yako hivi.
and if you want to beat her, she will bring the belly, the stomach in front of you, your pregnancy.
Yeye anajua wazi
He knows it very well.
bwana akiona ile mzigo tu
Whenever the father will see that pregnancy, he will not do anything.
hawezi kufanya kitu. Ana hapana, Mungu mtoto wangu huyu.
He will remember that there is my son, my child inside.
Bwana apewe sifa. Amen. Na wakati Yesu alikuwa anateswa,
And when Jesus was being crucified,
alikuwa na uwezo wa kusema namaliza naenda.
he had the capacity of saying, I finish and I'm going.
Mateso ilikuwa mingi ile wakati,
The struggle was a lot.
walimfanya mambo yoyote ile walipenda.
They did all what they wanted.
Lakini Yesu alikuwa anaona watu wake,
But Jesus, he was seeing his people.
nikiacha watu katika
If I will just abandon these people, they will get a lot of problems.
watapata matatizo. Mimi nilikuja kwa ajili ya watu wanipige mimi, wafanye venye wanapenda.
And I came because of these people. Whatever they will beat on me, they can do whatever they want.
Mimi nakingia Wakristo, nakingia watoto wa Yesu ili waingie mbinguni wapate kurithi ufalme wa Mungu.
I'm trying to protect them. I'm saving my people so that we can enter the heaven. That is the reason why to hate the kingdom of Jesus, of the Son of God.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliona Wakristo mbele, akaona siwezi kufanya kitu,
He saw the Christian first. And he said, I can't abandon.
bora waniue mimi, lakini Wakristo wapate uzima wa milele.
Better for me to kill me. But the Christian to get the everlasting life.
Watoto wa Mungu warithi ufalme wa Mungu.
To get the everlasting life.
Ndio Yesu alikuja hapa duniani,
This is the reason why Jesus came on the earth.
alitukingia sisi wanadamu.
He was protecting us.
Hata wakati watoto wa Israeli, Mungu alifanya nguvu zake zote kuonesha yeye ni Mungu.
Even the children of Israel. God did all the best to show that he's God.
Alipewa watoto wa Israeli, aliwakinga, aliwapiga wa Misri.
He told the children of Israel, he protected them. He struck the Egyptians.
Wakati hawakusikia,
When they didn't listen,
pigo zote
all the floods that they got,
juu ya kukingia watoto wake wa Israeli,
and he was protecting the children of Israel.
Mungu alisema, akasema nitaua watoto wa kwanza wote wa Wamisri.
And God said, I will kill all the firstborn of Egyptians.
Yesu akikupenda, unajua anafanya mangapi juu ya kanisa.
Jesus, he loves you. You know how many things he's doing for the church.
Huko watu wengi wanapenda kanisa sife,
And God doesn't want the thing, the church to disappear.
lakini vile vile Mungu anapenda kanisa.
The way that God loved the church,
Aliaga kazi yake itaenda na mwisho.
and he knows that his work is going to go up to the end.
Tangia Ibrahimu, Isaka na Yakobo
The God of Isaac, Abraham, and Jacob, until now we are.
mpaka sasa tupo. Yesu anakinga watoto wake, anakingia kanisa lake ili watu wafike mbinguni.
Jesus is protecting his children. He will also protect his church so that the people can get in the heaven.
Yesu anatufanyia maajabu jameni.
Jesus is amazing Jesus.
Ukiona vile watu wanafanya juu ya makanisa hivi,
If you see things that people are doing for the church, they didn't make it.
lakini hawakuwezi. Wanashangaa kanisa zinadumu, inadumu.
They see the church is going ahead and ahead.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu anatupenda sana.
God loves us.
Ndio maana alikuja hapa chini, akaacha raha yote ya mbinguni,
That's the reason why he came here on the earth. He left all the goodness of heaven.
akaja hapa duniani,
He came here on the earth.
akaishi na sisi, akasema njoo watu wako matatizo,
He lived with us. And he said, all the people with problems, come to me.
matatizo yote,
All the problems.
shida ya njaa,
All the struggle of hunger, all the struggle of sickness, and even rejection, and even to be neglected, even if to be looked down, even to be impeded to some things.
ya magonjwa, kukataliwa, kudharauliwa, kuonewa, kusingiziwa. Yesu akaja kuangalia yote matatizo yote,
And then Jesus came to look all these things.
akasema hawa watu ni watu wa kupata heshima sana mbinguni.
And he said, these people, they are people who deserve the respect.
Ndio maana sisi wanadamu tuko na heshima mbinguni, juu sisi tunaishi hapa duniani.
That is the reason as human beings, we have the respect. We are honored in heaven. Because us, we are living on the earth.
Matatizo yote ya dunia hii tunaijua.
All the struggle of the world, we know them.
Tulipata shida, tukasema hapana, shida yetu Yesu tupende
We got the problems. But by looking all the problems that Jesus, everything,
kila kitu. Tukipenda kufanya na Yesu kupenda kufanya.
whatever we want to do, we can do.
Utaweza ukasema na wewe,
You can also say, but whenever you look at Jesus, I am a King of Kings.
lakini unaangalia Yesu, niko na mfalme wa wafalme, anajua tutapata uzima wa milele.
He made me to get the everlasting life.
Hata mambo ya dunia tukatae,
Even the world can reject us.
mambo yote ya dunia tuwe maskini,
Even in the thing of the world that we became the poor.
lakini tusikose ufalme wa mbingu.
But we shouldn't miss the kingdom of heaven.
Na ndio maana Wakristo Vitu vyote tunafanya hapa duniani vitapimwa.
Everything that we're doing on the earth will be tested.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana alisema
And the Lord said,
mchana yote ni yenu, mchana yote ni yenu.
all the day will be yours.
Sisi wanadamu huwa tunachokoza Mungu sana.
As human beings, sometimes we are provoking God.
Mutumike mchana bayana, usiku mpumzike.
And he said that working during the day and the rest in the night.
Watu wanaona hela hapana, na usiku wote tutatumika.
And the people are saying that even during the night we have to.
Hivyo hivyo ndio alifanya katika ile bustani ya Edeni.
Like what it happened in the garden, Eden garden.
Yesu aliona yote matatizo yenye mtapata.
Jesus saw all the problems that you could be facing here in the world.
Alisema hivi, juu mimi rafiki yenu
And he said, because I'm your friend,
nitawekea shamba kwa bure,
I will make a garden for you for free so that you can eat.
mukule, mushibe, muenjoy raha ya.
And then you can get full. You can enjoy your life.
Wanadamu hapana, hata haiwezekani.
And then the human being saw that it's impossible.
Ile anakataza Mungu ni nini? Ile tunda
And only for the fruit that he prohibited them to eat.
vipande vishuke
Going down or up,
mpaka ile tunda tukale,
we have to eat that fruit.
mpaka ile anakataza.
Only the one that he prohibited us to eat.
Na alitupatia matunda yote duniani yote.
Though he gave us all the fruit in the world,
Ile baba alikataza ile,
the only one that he prohibited for.
wanadamu akaona hapana, yote ni bure, ile mpaka ile tuguse.
And the human being saw all the fruit are useless until the only one prohibited.
Yesu akaona yeye, angalia,
And then Jesus saw this, look at these people.
nawapatia raha, wapendi raha.
Whatever I've given them to be good, they don't like it.
Mimi nilikuwa nawapatia wasikuwa wanunua vitu vio vya bure tu.
I gave them things to be for free, but
Wanaharibu mipango ya mimi
now they are destroying the plan of God.
juu hakuna mtu mwenye iko strict kama Mungu.
And there is no one person who is very strict like God.
Mungu ageuke geuke,
God doesn't change like He is the one yesterday, today, and forevermore.
ni yule jana leo na hata akupende namna gani.
No matter how you're going to be,
Ukifanya kosa kidogo kwa Mungu
whenever you are disobeying, you will not get in the kingdom of in the heaven.
hautaingia mbinguni. Akasema Adamu, kweli nakupenda
And then he said, Adam, I like you.
na msaidizi wenu wako wote msaidizi,
And even your helper as well.
kweli utakufa.
But you are going to die.
Hasara tunapata leo si wanadamu.
This is the damage that we are having as human beings.
Tunaacha kazi ya Mungu iko nzuri hivi,
We are living this work of God, which is good.
unapenda njia zako za ovyo ovyo tu,
And taking your destroying ways.
kisha sasa umwambie Mungu, Baba, unirehemu kidogo nitubu.
And then you said, oh God, just forgive me.
Mambo ya dunia yote ni bure,
Everything is vanity.
kumbe vyote vya dunia vinakuwa vya bure.
Everything in the world is vanity.
Lakini Yesu alikuwa anakitakia vyote vya bure.
And Jesus wanted everything to be for free.
Imani ndio tutahubiri leo.
We are talking about the faith today.
Wale wako na imani yao,
Those that have got their own faith,
wale wengine wako na imani yao.
and all those that have got their faith as well.
Sisi makanisa tuko na imani yetu.
As churches, we have our faith.
Vitu vitatu: kuteswa,
Three things. To be sacrificed, crucified,
kufa na kufufuka.
to die, and to rise.
Vitu vitatu vikubwa.
Three things which are really great.
Tena nitakuwa mfupi.
And I will be sure.
Wanadamu wakaona hapana, huyu bwana anazidi.
And the human being saw this man is now is over. It's too much.
Wakabeba haraka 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 haraka, mbebe mpaka wakuu wa serikali.
And they took him, they accused him to the trial.
Uko na mambo mengi walikushitaki.
Do you have so many things that they have accused you for?
Wewe ni mfalme.
You are the king.
Akili yao iliwaza ufalme hapa chini.
Their mind thought about the kingdom of here in the earth.
Wao waliwaza sasa Yesu ufalme wake ni wa hapa chini.
They thought maybe his kingdom is belong to this world.
Wakamtafutia namna yote ili apate ghadhabu.
And then they look every way so that he can be tortured, he can be crucified.
Pilato akasema hapana, sijaona kikosa kubwa ya kusema sawa.
And the Pilate said that I haven't seen anything wrong with this man.
Mtoe nje, mumpige majinji
Take him out. And they just strike him some summons.
kisha Mwache aende zake.
And you can leave him go.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu anastahili apigwe. Anastahili apigwe tu mijeledi.
This one need to be beaten.
Mumwache sasa, mumwache aende.
Let him go.
Juu hana hatia
Because I haven't seen any guilt to the point to be killed.
ya yeye auawe. Yesu kumbe alikufa bila hana hatia yoyote.
Jesus died without being guilty for anything.
Akasema tumuotolee nani? Tutoe nani? Hao wawili.
And Pilate asked, between the two, whom do you want me to release?
Wanadamu wakasahau mikate walipewa.
And the human being forgot about the bread that they ate.
Wanadamu wakasahau wema wa Yesu mwenye alikuwa hapa duniani.
They forgot even all the goodness that Jesus did.
Wao kusema kule na sauti kubwa tena,
And then they said there. And then they said louder.
mpaka wanadamu wanashangaa wengine.
And the way other people were just really amazed.
Hata ule mfalme mwenye kule alikuwa kule mbele akashangaa.
And even the king who was there was also amazed.
Hao wanapaza sauti kubwa sana, sema huyu bwana auawe.
They are just shouting louder that this man have to be killed.
Kwa kosa gani?
For which, for what, for?
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuone kwanza ile kupigwa, ile mateso yake iko na faida gani kwetu.
Let's see first his struggle. What is the benefit of his struggle?
Isaya 53.
In the book of Isaiah 53,
Tuanze 5
from 5
mpaka 6.
up to 6. In the book of Isaiah chapter 53, from verse 5 up to 6. The Bible reads in the book of Isaiah chapter 53, from verse 5 up to 6.
Oh Yesu.
Biblia inasema hivi: lakini alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu.
Amena.
Amen.
Yeye alipata mateso yote ile. Acha. Alianza mateso kwanza.
He started with the struggle
Ile kusukuma kote, kutemewa mate.
to be pushed, to be spat on,
Alikuwa anatafuta si wanadamu.
just for the sake of our human beings.
Ndio ilikuwa fazi ya kwanza ya maisha yake ya kupigwa.
This was the first phase of his life.
Akasukuma.
He was pushed.
Manguo yote ikapigwa vibaya.
And he was even thrown naked.
Wakampiga mafimbo vyote walipenda.
They struck him.
Kumbe alikuwa anatafuta.
But all this, he was looking for us.
Ilikuwa mwanzo tu kutafuta wanadamu.
This was the beginning of looking for you to save human beings.
Walimtesa Yesu ya ajabu na hana hatia yoyote.
He was punished while he didn't have any fault,
Mpaka wanawake wakaanza kujipiga kifua.
any crime. He didn't commit any crime.
Unafia nini?
And the ladies were now beating themselves, saying, why they are killing this man?
Wanawake wanakuwa na huruma ya ajabu wa mama zetu hao.
Or the mothers have a pity a lot.
Walipoona Yesu ndiye anateswa.
When they saw how he was punished, he was pierced.
Vyenye anabebwa kama mtu mwenye aliharibu kitu fulani.
The way that they were taking him like somebody who is a criminal.
Wakaanza kusema, wakaanza kujipiga kifua.
And then they started beating themselves. Why this man?
Wanawake wakaanza kujipiga kifua.
They are spitting on them.
Huyu mtu hana hatia yoyote mwenye alikuwa anaponya sisi wanadamu, mwenye alikuwa anashibisha si mikate, mwenye alitupatia samaki na vinginevyo,
Why this person? Who used to heal us human beings? Who was giving us even the bread? Who could multiply the fish?
mwenye alikuwa anapenda sisi wanadamu.
Who liked us human beings?
Mawazo yao walikuwa nasema vile anaenda basi.
Their mind was like, the way that is going, that is all.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Biblia iko wazi.
The Bible is just very clear.
Tuko na raha juu ya neno la Bwana.
We have the joy because of the word of God.
Historia ni ya zamani sana kile.
This story is for a long back, but even today is very happy for us. It's making us happy.
Tuendelee tena mzee wangu.
Alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu.
Ndio.
Adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake.
Yaje. Amen. Ile yote ituletea amani.
Amen. All this bring peace to us.
Yeye alikuwa anakingia kuokoka.
He was just protecting.
Alisema mimi nipate matatizo yote,
I can get all the problem.
wanionee na kunipiga huko nyuma,
They can do whatever Ever beating on me, but my children, I have to protect them.
Lakini watoto wangu wapate uzima wa milele. Alitupenda ya ajabu Yesu.
He loved us amazingly.
Akasema nikiacha hii,
And he said, if I will just give up here,
watu wangu watakuwa na amani, watapata matatizo, lakini na mimi acha niwakinge,
my people won't have a peace. They will have a problem. But let me protect them
nifikishe ile siku yenye
so that I can reach to the day, the day of their salvation,
ya uponyaji wao. Watoto wa Mungu hawapate uzima wa milele,
so that the children of God can get everlasting life,
waende kurithi ufalme wenye Yesu alijenga,
so that they can inherit the kingdom of Jesus,
wapewe manyumba ya fahari yenye Baba alijenga,
so that they can get even the mansion that my father has built, so that they can have a good life without.
wapewe maisha mazuri yasiyo mbinguni. Itakuwa kucheka na kusema haleluya, haleluya.
In the heaven we'll be laughing and saying hallelujah, hallelujah.
Tuendelee baba.
Mstari wako wa 16. Okay, mstari wako wa 5, ule neno lake la mwisho, na kwa majeraha yake sisi tumepona.
Amen.
Amen.
Ile kupigwa kwake,
By his wounds,
ile kupigwa pigwa kwake Yesu,
by his wound, when he was beaten, he was beaten.
kumbe ilikuwa na njia yake, ilikuwa na penya
It was a way going to, so that it can go through until reaching me and you, so that we can be healed.
ifikie wewe na mimi tupate kupona. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alipigwa na misukosuko yote
He was beaten and all the stripe, so that we can be saved, we can be healed.
ili kwanza sisi tupate kupona. Kupona kwanza, alituponesha sisi tupone kwanza.
He wanted us to be healed.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ile kupigwa kwake na mateso yote,
For his punishment, all the struggle that he went through is was for.
tunangoja tupate Roho Mtakatifu.
We are waiting to get the Holy Spirit.
Kule niwaambie ile kanisa ya kule kwetu nao wanajazwa.
The Spirit that I told you, even the other church back home used to be filled.
Wale watu wa pembeni wakaanza kusema hapana, watu walikunywa vitu vingi.
And then the people outsiders were saying that these people, they are drunk.
Akili yao yote
Their mind, they will mind.
wanawaza kujazwa vina raha yote anakunywa.
They said that they are thinking maybe because of their feel, this is it because of they are drunk.
Kumbe kuko ulevi
But there is also some drunkenness
wenye unashinda ile yote.
which is above all those things.
Baba na mama mwenye kwa
Mother and father is here present.
kama ushasikia nguvu za Mungu zinakuingia ndani ya mwili wako,
Whenever you feel the power of God is getting within you,
wengine hawajasikia hayo,
and others haven't felt it yet,
utasikia raha ya ajabu.
you will feel a very, very great joy.
Unajisikia wakati roho ya Bwana inaingia ndani yako,
You are feeling the Holy Spirit is getting within you.
inaleta raha ya ajabu.
It's bringing a great joy.
Unamwona utamu wa Yesu.
You are feeling the goodness of Jesus.
Kumbe yeye Baba wa mbinguni, tena anaitwa Kristo,
Because the Father of heaven and is also called Christ,
ana utamu wa ajabu, hapana ule wa pombe.
he has another way of feeling, not like the drunkenness.
Utamu unaanza kusema na lugha mbalimbali
You are now speaking in tongues,
na utajisikia raha ya ajabu.
and you will feel a great joy.
Yesu alifanya kazi kubwa sana, ile kupigwa kote, mateso yote, alikuwa bado hajafa.
Jesus did a great job to be beaten, all the struggle, and then before even dying,
Ilikuwa kwanza kutuponesha kwa kutukingia.
he was, amen, he was just protecting us.
Bwana apewe sifa. Yesu ni mzuri, alitukinga kwanza yote mateso, alitukinga
Jesus is good. He was just beaten to going through the struggle to protect us.
akasema, mimi mnipige mimi,
He said that just beat me, doesn't matter.
munitese mimi,
Just punish me, doesn't matter.
lakini watoto wangu wapate uzima wa milele.
But so that my children can get the everlasting life.
Ndio nguvu za Mungu zenye niko nazo.
This is the power of God I have.
Hakuna government hata moja itaweza kuwa na nguvu ya kukataza mambo ya kanisa.
There is no any government that can even prohibit the power of church.
Iko na nguvu ziko juu sana.
Is above, is power that is above.
Kwa mna kwa kanisa ni kitu kizuri.
Church is a good thing.
Hata government inaona ni kazi Wanafanya.
Even the government is giving the authorization to do the work of God in the church.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kufa.
To die.
Hapo ndio nitasema kidogo.
There is where I'm going to emphasize.
Lumumba alikufa.
Lumumba died.
Rwagasore akafa. Sijui diwani wenu ni nani?
Rwagasore died.
Akafa.
Habyarimana died.
Lakini hawajafa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtu mwenye sifa
Because they, up to now it's like they're still alive, because anybody who is alive with a good reputation,
anashindia mtu mwenye hana sifa mwiko duniani anaishi.
somebody who passed away but had done the good things is more than somebody who is still living but he doesn't have anything, doing the bad things.
Wale wa Roma
The Romans,
waliona mtu hata sharti afe.
they saw this person have to die.
Wakawaza venye Ibrahimu alikufa,
They thought about how Abraham died.
Shadraka, Meshaki na Abednego alikufa.
Even Shadrach, Abednego, and Shadrach, Meshach, and Abednego died.
Wakaona hata tukimuua tu
And then they felt like even this man, if we kill him,
anapotea.
he will disappear.
Ile sifa yake ile ya watu itaisha.
All the reputation will disappear.
Anatusi sana muhani, muhani, mfalme, mfalme, mfalme.
He's just a post, he's just making us in trouble all the time, saying that his king is king.
Serikali ikasema sisi tushaishi na watu wa hivi.
And the government said, we have already lived with people like this.
Hawa watu wa sifa hivi
The people with big reputation, if we kill them,
tukiwaua atapotea.
he will disappear.
Akili yao ukienda kule kufa.
But if we go there dying,
Bwana apewe sifa.
amen.
Bwana ahimidiwe.
Amen.
Kumbe Bwana kweli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanaenda yeye ndio kifo na kuishi.
They forget that he is life and death. He's death and life.
Wanaenda kuwa mtu mwenye aliumba kifo. Bwana apewe sifa.
Amen. They are just trying to kill somebody who created the death.
Wanasema sema yeye kifo ndio mwisho. Sasa tumuue.
They thought maybe dying him, to kill him, is that is the end. It's over.
Hawajamjua, hawakumjua vizuri Yesu.
They didn't know him very well, Jesus.
Walimuona si mtoto Yusufu tu.
They saw him like a child of Joseph.
Tutamuua.
We will kill him
Ile sifa yake yote ya nini mimi Mungu nini itaisha.
so that his reputation can just disappear.
Hapo ndio kuko imani yetu sisi wa Kristo.
There is where our faith is.
Ninauliza Mungu nani wao nani alikufa na akafufuka? Nani?
Who is their God who died and rose again?
Hawa wote makanisa yote sasa mimi mbombolani mimi nani mwenye alikufa na akafufuka nani?
Who died and rose among all those denominations, all those beliefs?
Akifa.
Whenever he dies,
Akifa.
well, if this one will die,
Kwanza alizikwa kwa kaburi ya nani?
which grave is he supposed to be buried in? Which tomb?
Wakaenda kuangalia, sio hii kaburi ya chini, ni ya kujengewa.
Oh, they saw it. It's not this grave or this tomb of going down the ground, but the one that they built.
Tutafunga ile kaburi yake na jiwe iko na jiwe.
We have to close, to lock his tomb with a rock.
Tutaenda waaskari wenye nguvu.
And we call some strong soldiers
Wasukume ile mfuniko.
to push that rock, that cover.
Na ile mfuniko ikishafunikwa tu,
And after putting that rock as a cover, all his reputation boasting ends.
kiburi yake itaisha. Lakini wasije kusema seme alifufuka.
And then, because his disciple can say that he rose again the way that he was saying,
Na waaskari wawe pale kwa kuchunga.
have to be some soldiers to keep.
Hawajue kama kaburi ya mfalme huyu huwa inachungwa. Hawakujua.
They forgot that even the king's grave is amazing.
Wakazania vile wanafanya sisi ni yao kukichwa yao tu.
They were just thinking in their mind that we are going to block.
Kumbe kaburi ya mtu mkubwa huwa inachungwa na askari hivi.
And the grave of a big man is Always protected or guided with the guard.
Siku ya kwanza, ya pili, wanauza namna gani kule nyuma, hakuna kitu, mambo ni vizuri.
The first day, the second day. They were just following up, asking what is happening there. Nothing.
Anauliza mfalme, ile jiwe iko sasa.
They asking the rock, the cover, the rock is still there. Yes.
Wanamwambia mfalme, nani mwenye ataweza kutingiza hili jiwe?
They asked, they told the king, who can be moved, removing this stone?
Sisi waaskari wa nguvu ndio tulitingiza.
As the strong people, we put it there.
Na unajua askari ni nani mwenye anakuwa anafanya?
You know what the soldier is doing is somebody who is strong because he's doing the gym all the time.
Askari ni mtu kuna nguvu sana, exercise sana. Anaambia Pilato aseme mambo yote vizuri.
I'm telling the authorities that everything is all right.
Ile siku ya tatu
But they said
wakaona Mungu ni nani.
they knew, they discovered who is God.
Kumbe wewe haujajua Mungu.
Because you haven't known God,
Hata shida yako iwe namna gani,
even your problem is how it can be.
kama Yesu anapenda leo,
If Jesus likes it today,
hakuna shida yeyote, hata watie mfuniko namna gani.
there is no problem, no matter how big it is.
Biblia yako na yangu inaniambia
Your Bible and my Bible tells me
malaika mmoja tu,
only one angel.
sijue, lakini ile ndio najua. Akaja pale akanyosha mkono.
The only one angel only, this is what I know.
Jesus. Yesu, Yesu, Yesu wetu tuko na raha naye.
He came there and he clapped his hand. This is how our God, our Jesus we are is.
Tu kwenye ufuniko ulienda hauna kazi.
Even that stone of cover didn't have the power.
Wale waaskari walikuwa pale wakazimia.
Even the soldiers who were keeping or guiding the tomb were also struck.
Wale wanacheza na Mungu, wewe hujajua Mungu kwenye yuko.
They don't know. The angel told them,
Mungu ndiye anatufanya katika shida zetu hivyo.
God is the one who is leading us in the problems.
Malaika mmoja anakuja kutoa mambo yote.
One angel came and changing everything.
Kwenye ufuniko ulienda.
Where the cover went, the rock cover went to, not even knowing.
Kule walisema siku ya tatu.
And they said the same day.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wanatia ile kukichwa sema, walisema huu wanasema kwanza wafuasi hawakuwa wanakubali.
They were not even believing that.
Tuliona Ibrahimu alikufa na lote.
We saw Abraham dying forever.
Na alikuwa leader wetu wa nguvu sana.
And he was our strong leader.
Ndio Bwana anasema siku tatu.
But this one is saying in 3 days he will rise again.
Tutashuhudia sisi.
We will see, we will see, we will testify.
Wanawake walienda mna mfumo.
And very early in the morning, the ladies went to check on the tomb with the perfume.
Wanawake ni watu wa ajabu sana kazi ya Mungu.
Ladies are really amazing in the work of God.
Nishaangalia mambo yote sio kuwashinda kwa askari.
We can maybe be above them being the soldiers.
Utaka kuwashinda Mungu mnaangalia kabumbu.
You can maybe overcome them when you are watching soccer.
Lakini hauwezi kushinda wanawake kazi ya Mungu.
But you can't be more than ladies in the work of God.
Huwa wengi kushinda sisi wanaume.
There are always many more than us men.
Wale wanawake wakaenda mpaka kaburi.
And then the ladies went to the tomb.
Unatafuta nani?
Whom are you looking for?
Ni yeye. Yeye hamjui siku ya tatu leo.
You don't remember that today is the third day.
Wakashituka siku ya tatu ya namna gani? Juu
They were surprised what kind of the third day.
Yesu alisema yale mambo zamani zamani, na wengine walikuwa wameshasahau.
Because Jesus predicted those things before, and some have already forgotten.
Hayupo.
He's not here.
Amtoka leo.
He's risen.
Wale waliangalia Yesu alizikwa yeye.
When they look at how he was buried,
Wakaenda kuangalia ile jiwe lilikuwa pale.
and then they looked even on the stone.
Nani huyu alikuja kufanya hii mambo hapa?
Who can do things like this?
Huyu mtu alitoka namna gani hapa?
How did he come out?
Na kulikuwa askari.
And then even the soldiers, they also got sad.
Wakasema nguvu za Mungu ni za ajabu.
And they said that the power of God is amazing.
Wakaenda mbio.
And they went quickly.
Mfalme wetu anaenda.
The king rose.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu ni tamu.
Jesus is good.
Alianza kutuchunga tukingali watoto.
He He knew us when we were still young.
Tukawa wa vijana tena akatuchunga.
And he protected us even when we were young people.
Mambo mangapi Yesu anakutendea wewe na familia yako?
How many things God is doing for you in the family?
Yesu anakumbusha kuna mambo mangapi? Kumbuka, kumbuka.
Remember how many things God is doing in your family.
Upendo wa Yesu ni upendo mzuri.
The love of Jesus is a good love.
Ukiwa ndani yake na ukimwamini, hakuna shida yeyote hapa duniani yenye
If you are in Him and you believe in Him, there is no problem in the world that will take you away from His love.
mambo ya Mungu ni ya ajabu sana.
The things of God are amazing.
Yesu anatoka naenda.
Jesus rose.
Hata wafuasi walikuwa na wasiwasi. Walikuwa hicho ile wakati ilikuwa wakati ya woga sana.
You know, that was a very, very scary period.
Yesu alikuja kuchokoza mambo yenye ilikuwa nguvu sana pale.
Jesus came to do the things that were very, very difficult.
Anaambia njooni kwa Yesu mwache dhambi.
And he was calling, come to Jesus and leave your sins.
Kama acha dhambi mtahukumiwa.
Just stop your sin, because afterward you can be condemned.
Tena anawaambia yeye ndio njia
And he's telling them he is the way, the truth,
ya kweli na uzima.
and the life.
Yesu ni njia.
Jesus
Yesu ni njia.
is the way.
Ile tunapita ile.
The way that we are passing through.
Hii ya kweli
The true way
na ya uzima.
and for life.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu hawakuamini.
People did not believe.
Akawatokelezea siku moja Mungu.
And then one day he came to them in the house.
Msiniguze. Yeye alikuwa na mwili wa utakatifu. Bwana apewe sifa.
Amen. He had already a holy body, and he told them, don't touch me.
Akaanza kuambia mkumbuke
Remember
miaka iliyopita.
the years that passed.
Yesu aliishi miaka 30, sijui miaka 30 na vitu hivi. Aliishi hapa duniani.
He lived here on the earth for 33 years.
Na ile miaka ingine alikuwa bado hajaanza kazi.
And then the other 30 years, he has not yet started work.
Alipokuwa na miaka 30,
When he got 30 years old,
Mungu akaona hawezi kuwezekana aanze kazi hivi.
and then he started work.
Akamwambia shetani, nenda naye umjaribie.
And God saw that it wasn't good for him to start work like that.
Bwana apewe sifa.
He told the devil, go with him in the wilderness so that he can be tempted.
Akamwambia no, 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 no. Sherti ujaribiwe.
You have to be tempted.
Kuangalia nguvu za Mkristo kama unataka kuanza kazi ya Bwana.
When you are about to do the work of God, for us to test your work, your strength, you have to be tested
Mbele uanze kazi ya Bwana, sherti majaribu iwe ya nguvu pale. Juu Mungu akuangalie level yako kama utakuweza.
so that God can see how is your level.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mniambie na saa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mpaka sherti akuangalie kwanza kama
He have to check you, to check you.
huyu anapenda awe evangelist.
This one wants to be evangelist.
Huyu anapenda awe prophet.
This one wants to be a prophet.
Baba nitumikishe.
Oh, use me, use me.
Baba Yesu.
Jesus, Jesus, use me.
Yesu anamwangalia kama uko na siri.
And then he's looking in the secret.
Ukianza kuona watu wanatembea miguu juu, miguu kichwa chini.
When you see people now going in,
Haleluya Yesu. Unaanza kuona siri ya kila mtu, unaanza kuona.
and you are now seeing the secret of everyone.
Utakuwa na siri ya kuchunga.
Are you able to keep the secret?
Ndio kazi ya Mungu.
This is the work of God.
Anaangalia kazi yenye utaweza wewe, utakuweza.
He was looking the work that you can be able to do.
Na ile yenye hauwezi kuweza hata kupatia ajua na.
And the one that you cannot, he won't give it to you.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana ihimidiwe.
Amen.
Yesu akawashinda.
And then Jesus overcome.
Wakaanza kuanza kule yeye.
Then when they are telling people, you are just sitting here.
Nyinyi mnakaa hapa tu. Ule bwana
The man is there, have already gone.
alienda zamani. Alienda wapi?
Where did he go?
Yeah, tunakufa.
Ah, now we are dying.
Tulizania sasa tukimua
We thought maybe by killing him, and all the reputation will go away, and everything will vanish.
na sifa yote itaisha. Na kila kitu kitaisha. Kumbe ile kumua walienda kumchokoza Bwana Yesu Kristo.
But you killing him, it was like now they are following.
Sasa na wafuasi
He has so many followers.
elfu na elfu.
So many They were not able to stop them.
Wakashindwa.
They were not able to stop him.
Wakaenda kusemezana.
They started now talking among them.
Kwa Pilato,
Pilate.
wale watu wa sheria,
Oh, our judges,
ule wenye tuliua,
the one that we killed.
ule papa tumjue kama ni juu ya nini.
We don't know how.
Pengine vile alikuwa anasema ni mtoto wa Mungu,
Maybe with the way that he used to say that he's the son of God.
anafufuka,
He rose.
anawangoja kule, kila mtu aje na mzigo wake peke,
He's now waiting for you. Everyone to carry his own burden.
kila mtu aje.
Everyone to carry his own burden.
Kazi ulionipa Baba nimeifanya, kazi ulionipa Baba nimeifanya, kazi ulionipa Baba nimeifanya, kazi ulionipa Baba nimeifanya. Oh, kazi ulionipa Baba nimeifanya, kazi ulionipa Baba nimeifanya. Mimi nafanya yangu, haiko ya bibi yangu.
I've done mine. It's not for your wife.
Ule mke wangu ana kipaji cha maombi.
It's not my wife. He has the gift of prayer.
Mimi ngengo
But me, nothing.
napokana shangaa.
I always get amazed.
Huyu mama akuja nishindwa. Maombi kila mara mimi naomba ile akili. Unaona vile Mungu anafanya.
God is doing the way that He wants. My wife is a prayer warrior. But me, I always try, but dry.
Na mimi nakuwa napenda Mungu nipatie ile kitu.
I always also pray, God, give me this gift of prayer.
Mimi naenda ikifika siku ya posho,
But when it comes Saturday, do you have a ticket to go?
uko na tiketi ya kwenda kule kumaombi utombee.
Do you have a ticket to go to the prayer?
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kazi ya Mungu ndio ilivyo.
This is how the work of God is.
Kila mtu anakuwa na njia yake.
Everyone of got his own way.
Musa alikuwa na kazi yake.
Moses has his.
Musa alikuwa na yake.
Moses has his.
Ndio alikuwa na watoto wa Israeli.
And it's how he helped the children of Israel.
Alikuwa anaenda kumilima kule
He used to go to the mountain to pray to God,
kuomba Mungu, kuambiwa tu ile kikundi chote.
to be told, to be revealed about the children.
Ndio ilikuwa kipaji chake.
This was his gift.
Ndio Mungu anafanya.
This is how God does.
Kila mtu kuna yake. Alikuwa mmoja kwa walimu wa pasta wa nani
There is some who have been called to be pastors, to be teachers, and so on.
Wakasema yeye ule bwana mwenye mliua
And they said, the one that you killed
anaenda.
is now heroes.
Pilato akasema basi na kufa.
And the Pilate said, now I'm going to die.
Ule bwana mwenye tulitesa kupiga mafimbo hivi na nini tena anaenda.
The one that we strike with so many by beating is now alive again.
Alikuwa anadhania Mungu analipiza kisasi.
He was thinking maybe God's revenge.
Pale msalabani akasema, Baba, imekwisha, wasamehe wote.
And on the cross he said, all is finished. Forgive all of them.
Akawaombea msamaha wote.
He asked for forgiveness to everyone.
Ule ndio Yesu mwenye kulipiza kisasi.
And that is Jesus who doesn't tell revenge or payback.
Anapenda na Pilato wote na wale walimpiga mafimbo na wale wote waende mbinguni.
And he called all those who even strike him or whatever to go in the heaven.
Ufalme wake ni wa amani.
His kingdom is a peaceful kingdom.
Ndio tunapenda sisi na nyinyi wote tupate hao.
And it is where you and I will want to get there.
Juu yeye hana mambo ya kulipiza kisasi.
Because him doesn't have the thing of revenge or for payback.
Pilato hakujua kama alikuja juu yake.
Pilate didn't know that he came for him as well.
Wale wengine wote hawakujua kama Yesu alikuja juu yao.
They didn't know that Jesus came for them as well.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii neno iwe kwenu na kwangu katika jina la Yesu.
This word, let it be for you and for me in the name of Jesus.
Lengo la leo ama neno la leo
Our word of today, it was about the faith.
ilikuwa imani. Tukamate imani yetu kwa Yesu.
Let us put our faith to Jesus.
Tushateswa kutosha duniani.
We will go through trials and problems.
Tushafanya mambo mengi duniani.
We are experiencing so many things, bad things happening to us in the world.
Lakini tubakie na Yesu rafiki yetu.
But let us remain, hang on Jesus, our friend.
Ni rafiki mwenye anamsaidia wote wenye kuteswa.
Jesus is a friend who is gathering every people who are going to trial.
Alisema roho ya Mungu ni juu yangu,
He said, the Spirit of God is upon me.
kwa
Because
nakuja kuponya wote wenye wanafungwa.
I have come to heal and to release all those who are prisoners.
Yeye Yesu anakuja kusema wote wenye wanaonewa.
He comes to defend all those who are in problems.
Huyu ndio Yesu wetu.
That is our Jesus.
Hii mahubiri haikuwa yenu tu,
This preaching is not for you only, even to me too.
na mimi pia
Even to me too. I
natamani siku moja na mimi
desire me too,
Mungu anifikishe pale kwake.
God to take me to his place.
Nashukuru sana kanisa na wenye walinisikia.
I thank the church and all those who listen to me.
Mungu awajalie.
May God give me, provide to you,
Mungu azidi kuwa na roho ile ile yenu kumpenda yeye.
so that you can keep having the spirit of loving Jesus, loving God, so that all of us, we can go in the heaven.
Juu twende sisi wote mbinguni na yeye. Bwana apewe sifa. Bwana ahimidiwe.
Amen. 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 Namtafuta Yesu akae moyoni, namtafuta Yesu akae.